Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Karibu kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, karibu kuenjoy soka, karibu kufurahia taarifa za usajili, karibu kupata update nyingi kabisa kutoka duniani kote. Hii ni Mangala TV, moja ya channel pendwa kabisa ya kimichezo, ambapo kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza katika ulimwengu huu wa kimichezo. Sisi kazi yetu ni kukuweka wewe karibu na kukupa taarifa mbalimbali. Kama bado hujatembelea katika YouTube channel yetu, basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa nyingi na nzuri za kimichezo. Niseme tu Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunajulikana kama Mangala TV. Bila wewe sisi si kitu, bila wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Hii leo taarifa ya usajili iliyotufikia, taarifa ambayo tayari iko wazi ikihusisha club ya Simba na club ya Young African. Moja ya mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye dunia inakwenda kusimama katika usajili wake, moja ya mchezaji ambaye amebeba umaarufu kwelikweli katika nchi yetu ya Tanzania, bali si mwingine ni mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu katika club ya Simba. Mchambuzi mwenzangu, wa Tanzania wanahitaji kumfahamu mchezaji ambaye anatoka Simba kwenda Yanga. Mimi niseme tu Yanga wanaibomoa Simba, rasmi amekubali kusaini. Hii ikoje katika ekaeka hii za usajili msimu huu 2024 2025?
Naam, ni kweli amekubali kusaini mchezaji huyo kwa sababu tukiangalia tayari alikuwa kishapata jina kubwa Tanzania, pia hata huko kwao walikuwa wameshapata jina kubwa sana, na amekuja Tanzania akaonyesha uwezo mkubwa, ndio maana hata klabu inaamua kwenda kumsajili ambayo ni Yanga imeenda mpaka viunga vya Simba Sports Club na kwenda kumchukua ambaye ndio nyota wao mkubwa, superstar wao, ilikuwa kama tegemezi kwa Simba ni Clatous Chota Chama.
Yes, Clatous Chota Chama unamalizia mwamba wa Lusaka ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo.
Naam.
Hii ikoje Mohamed Dewji ama Mo Dewji, bosi tajiri, rais wa heshima wa klabu ya Simba kuamua kumwacha mchezaji huyu?
Unaweza ukatazama Chama ana muda gani Tanzania, pia ana muda gani katika klabu ya Simba Sports Club, na mpaka inafikia hatua tajiri Mo Dewji anaamua kumpa mkono wa kwaheri yeye mwenyewe kwa mdomo wake na mikono yake, na yeye ndo tajiri anaamua kumpa mkono wa kwaheri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kishaona kuna kitu tayari kimepelea kwa Chama na wapinzani wameamua kumchukua wenyewe, bado ni wanaona kama vile kuna kitu atawapa, so mi sioni kama kuna kitu atawapa tena.
Yanga imekuwa ni tabia yao, mara kadhaa huwa wanafanya hivi hata kwa Jonas Mkude Nungunungu wamefanya jambo kama hili. Hii inaashiria Yanga wanashindwa kupata wachezaji sahihi na kwenda kuchukua wachezaji kwa klabu ya Simba.
Mi nadhani tu itakuwa ni kama sifa wanafanya na wanasajili kama vile kuikomoa klabu, kwa sababu ukiangalia Jonas Mkude alimchukua na ameenda pale Yanga, hajacheza game nyingi sana, kacheza game chache. Pia hata Chama naye wameamua kwenda kugonga hodi mpaka Simba Sports Club, wamemchukua Clatous Chota Chama naye pia anaenda Yanga Afrika. Sasa hapo utakuja kuona kwamba aenda Yanga Afrika, je, ataenda kuwapa kitu ambacho wanahitaji Yanga au wamechukua tu kwa sababu ya kuidhoofisha Simba au kuwatoa mchezoni wapinzani wao na wenyewe kuingia mchezoni kama walivyoingia mchezoni msimu ulioisha.
Ukiwa kama mchambuzi wa soka, unaiona wapi Yanga ya msimu ujao? Kwa maana wanajaribu kuchukua wachezaji ambao tayari wametumika kwa muda mrefu. Ukiachana na Clatous Chama Mwamba Lusaka, wamemchukua Dube kutokea Azam FC. Hii ikoje?
Mimi Yanga sioni kama kuna kitu kipya watakuja kutuofa msimu unaokuja, kwa sababu tukiangalia Chama ni yule yule ambaye tumeshamzoea misimu mitano nadhani akiwa Tanzania. Pia Prince Dube nadhani ni misimu minne au mitatu yupo Tanzania. So sioni kama kuna kipya wataenda kutupa kwenye ligi yetu, kwa sababu Yanga anachukua wachezaji ambao tayari wameshatumika tayari, mpira wao unaenda ukingoni, kwa sababu tukiangalia Chama alikuja amewaka amewaka, lakini mimi naona mpira wa Chama unaenda unaisha. Sioni sababu za Simba kumkataa Yanga wakamchukua. Pia tukienda kwa Dube, Dube naye tayari ni mchezaji ambaye ana majeruhi sana, injuries zinakuwa ni nyingi, haziishi Yanga, lakini wenyewe wameamua kumchukua. Mimi nadhani Yanga wanachukua kama vile kulipa visasi, walipa visasi labda walichofanyiwa kwa Morrison kipindi kile cha nyuma, na tukienda kwa Azam wanachukua sababu tu ya Faisali, lakini Yanga sio kwamba anasajili kuja kusaidiwa timu yake. Mimi nadhani Yanga kama angekuwa na akili nzuri au angekuwa anataka kufanya kitu kizuri, basi angekaa akatafakari, akaenda kuangalia vijana miaka 20, 22, 23, 24 hadi 25 ambao watakuja kudumu kwenye klabu yako ukiwapa hata miaka 5, miaka 3, ambao unaamini hawa watanisaidia, lakini wanakuja kumchukua Chama ambaye tayari tumeshamzoea, tayari tunajua mpira wake ulivyo. Na hapo hapo unaangalia tena kuna dabi, kuna game yao tu ya kwanza watakutana na dabi ambayo ni ngao ya jamii. Chama anakutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Simba Sports Club. Hapo utakuja kuangalia kwamba Chama nani atakuja kubali kupitwa Ngoma, atakubali kupitwa na Chama kirahisi, au Mzamiru atakubali kupitwa na Chama kirahisi, au Sadio Kanouté atakubali kupitwa na Chama kirahisi. Hii hapo itakuwa ni kitu ambayo ni hakuna, kwa sababu huyu sisi tunamjua, hatuwezi kukubali atupite. Na hii hapo mimi nadhani Yanga atakuwa bado hajatafakari, hajawaza kwa upana, kwa sababu mimi sioni kama kuna kitu anaenda kufanya kwenye klabu yake.
Dube na Chama nafasi zao zikoje katika klabu ya Yanga? Kwa maana kwamba umri wao unakatisha tamaa. Je, wanaweza kumudu katika timu hiyo na kupata namba katika kikosi cha kwanza?
Namba kikosi cha kwanza wanaweza wakapata, lakini wasifanye vizuri. Wanaweza wakapata labda sababu tu ya majina tayari ameshatangulia na tayari umeshaonyesha mpira mkubwa hapo kipindi cha nyuma, lakini ukitazama vijana jinsi wanavyokuja sasa hivi kwa kasi, kuna vijana wanakuja sasa hivi kama wakina Barua wapo kasi sana, wakina Ladack Chasambi. Sasa utakuja kuangalia Dube anaweza akakompea na hawa vijana au Chama anaweza akakompea na hawa vijana, kwa sababu vijana tayari wanakuja na mbio, wanakimbia, wanajua kufinya, wanafanyaje, lakini Chama tayari umri unaenda unakwenda, ndio itafikia hatua akipigwa push au akiwekewa tu mkono, unaona tayari amekaa chini, amelala, amechoka, kwa sababu tayari nguvu zimekwisha, tena hawezi kushindana na hawa vijana. Hata Dube naye tayari nguvu zinaenda zinakwisha. Sawa, soka wanasema mpira ni uwezo, lakini ukiangalia kwa Chama na kwa Dube vijana wanakuja kasi sana. Mimi sioni kama kuna msaada kwa Yanga, hata akimchukua Chama akimchukua Dube bado msaada utakuwa hakuna.
Ukipewa nafasi ya Chama na Kibu Dennis, yupi unaondoka naye Yanga?
Mimi nitamchukua Kibu Dennis kwa sababu Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ni kijana. Pia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana force kwa sasa, pia naye ndo anakuja kutafuta jina. Anatafuta jina kwa sababu gani? Naye anatafuta jina ili aonekane, aje awe kama Chama huko kipindi huko mbeleni, aje awe naye kama Chama. Na ukiangalia Chama bado tayari umri wake umeshapita na bado anacheza kwenye soka letu, lakini hakuna kitu tena kingine ambacho atatupa, atatuofa, hakuna kitu kipya atatupa, kwa sababu tumeshaona vitu vyote. Kuna kitu gani tena atakuja atuofe sisi kama mashabiki au sisi kama wanasoka? Wana Yanga mimi sioni kama watasaidiwa na Chama au kama watasaidiwa na Dube. Cha msingi wangeenda sokoni wakaangalia vijana, na kwa Kibu Dennis na Chama, bora tu nimchukue Kibu Dennis kwa sababu ni kijana ambaye anakuja kwa kasi, naye kuja kutafuta jina kama Chama. Chama akishapata jina kwa sasa hivi hawezi akatumia nguvu kubwa sana kwenye eneo la kiwanja, lakini Kibu Dennis bado anatafuta jina, naye pia atahitaji kutumia nguvu kubwa, atatumia uwezo mkubwa ili na yeye apate ufahari, apate ufalume, aonekane kuwa yeye ni mkubwa, ana uwezo pia, ndo kama hivyo.
Yanga Unaiona wapi kwa msimu ujao ikiwa na Chama pamoja na Dube?
Yanga mimi naiona msimu unaokuja labda, yani Yanga msimu unaokuja itakuja kucheza kipindi cha kwanza itakupa mpira mzuri, kipindi cha pili itakupa mpira mbovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari itakuwa ina watu ambao wanacheza dakika chache sana, watacheza muda mfupi kisha watachoka. Na kipindi cha pili kama endapo watakutana na klabu ambayo na vijana wanakimbia, wana uwezo, hapo ndo utakuja kuona Yanga anaanza kuonekana mbovu, mashabiki wataanza kulalamika, oh, mmetuletea sijui nini na nini. Lakini hii hapo inatokana na kutokuwaza sana kwa mapana viongozi. Chama atakuofa dakika 30 au dakika 45, lakini dakika zingine hawezi akakupa kitu kingine. Hata Kibu Denis, hata nani huyu Prince Dube naye pia atakupa kwa muda mchache, atakupa kwa nusu saa au atakupa kwa dakika 45. Kwa sababu gani? Umri hauruhusu kutumia dakika 90 au dakika zaidi ya 90, bado umri wao umeshakwenda na hawezi kufikia hicho kilengo, hayo malengo.
Mtazamo wako ukoje katika bato ambayo itawakutanisha miamba miwili? Hapa naizungumzia Simba na Yanga. Nafikiri itakuwa ni mechi ya kwanza hiyo kama sikosei. Nani anaweza kumudu dakika 90 vizuri kabisa? Kwa maana tunaona Yanga wanazidi kubeba wazee, lakini upande wa Simba wao wakizidi kujiimarisha kwa ubora kabisa.
Sasa hivi timu ni vijana, timu ni vijana. Unapokuwa na vijana kwenye klabu yako unaamini hata kama dakika zitakuwa 120 mimi nitaweza kucheza. Na unapokuwa una wazee dakika 120 ni vigumu kumaliza hao wazee, kwa sababu watafika dakika ya 80, dakika ya 70 tayari mwili wote umeshachoka, kila kiungo kinakataa kufanya kazi. Na unapokuwa na vijana damu, kadri muda unavyozidi kwenda damu inazidi kuchemka, kadri dakika zinavyozidi kutembea damu zinazidi kuchemka na kuonesha uwezo zaidi na zaidi. So mi Yanga naamini kama endapo wakiendelea kufanya usajili wa watu ambao tayari wamesha, kwa sababu Yanga mimi naona wanasajili majina, kama endapo wataendelea kusajili majina msimu unaokuja hawatafanya vizuri hata kwenye game yao ya kwanza ya ngao ya jamii, watazidiwa tu na wapinzani wao.
Wewe ukiambiwa utengeneze kikosi kilichokuwa bora, unaweza kumchukua Clatous Chama sasa hivi?
Mimi kwa sasa hivi Chama siwezi nikamchukua, na hata kama ikitokea nimemchukua siwezi nikamweka kama first 11, nitamweka kama mchezaji ambaye atakuwa ni kama mbadala au kama spare, kwa sababu tayari keshachoka, atakaa kama spare. Nadhani tunaona hata kwenye magari kuna spare zinakuwa zimeshachoka zinawekwa pembeni, siku ikiharibika hii nzuri ndio inakaa kwa muda ile. Sasa Chama yeye pale anaenda labda kama spare, lakini kama wenyewe wamechukua kwa ajili ya malengo ili akawafikishe nchi ya ahadi, mimi sidhani kama atawafikisha nchi ya ahadi Chama, kwa sababu kashachoka tayari.
Moja ya usajili ambayo mwalimu wa Yanga Miguel Gamondi amejaribu kuipiga vita ni sajili ya Chama na Dube. Viongozi kwa nini wanashinikiza wachezaji hawa wasajiliwe ili hali kocha yeye akiwa ili jambo analikataa kabisa?
Kwa sababu unajua kocha yeye ndo analijua soka kuliko nyie ambao mpo jukwani, kuliko nyie ambao mmekaa kwenye maofisi mnaangalia mpira. Kocha ndo anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumsoma mchezaji na anajua kwamba huyu kwa sasa hivi ataniofa kitu fulani na kwa muda fulani hawezi akaniofa hicho kitu. Nadhani Gamondi kashakaa ameshaona kwamba Prince Dube na Chama hawawezi wakaniofa kitu chochote. Na kwa sababu ukiangalia Dube majeruhi ni mengi, injury nyingi kipindi ipo Azam. Chama naye japokuwa apate injury, lakini kuna madhaifu alikuwa nayo. Kuna muda timu ikizidiwa unamwona hafanyi chochote, hata kama timu ikiwa haijazidiwa. Yaani Chama mpaka siku aamke vizuri ndio utaona mpira wa Chama umekuwa bora, ameonyesha uwezo, lakini kuna siku Chama anakuwa hayupo mchezoni. Pia kiwango cha Chama kinaenda kinashuka kutokana na umri, nadhani mimi ndio unaenda unamshusha kiwango. Ndio maana hata Gamondi aliwakataa kwa sababu yeye anachohitaji ni vijana. Ndio maana alikatalia abaki na Aziz Ki, abaki na wengineo, lakini viongozi wameamua kufanya hicho kitu kwa sababu na wale ni kama matajiri zake, hawezi akawapinga. Lakini mimi naamini endapo kama viongozi wasipomsikiliza Gamondi msimu unaokuja wasimtupie lawama zingine. Yeye keshawaambia, keshajua kabisa kinachokuja kutokea mbele. Kama viongozi basi wakae chini watafakari tunafanyaje, lakini kwa Gamondi hana lawama kabisa na klabu.
Ukiachana na Chama na Dube, Yanga wanatakiwa wamsajili nani ili kuimarisha zaidi kikosi chao, pamoja na Simba wamsajili nani ili kuhakikisha kikosi kinakuwa bora, kwa maana kwamba makosa ambayo wameyafanya msimu uliopita safari hii yasijirudie Kwa 100% kabisa?
Mimi nadhani Simba, Yanga kama wanahitaji mpira ukue hapa Tanzania, wangejaribu kutoka nje. Kwa hapa Tanzania nikiangalia kwa Yanga, kwa hii Tanzania yetu bado vijana sawa wapo wazuri, lakini bado hawana experience. Na unakuja unachohitaji wewe kama klabu upate mafanikio kwa muda huu ambao unahitaji. Sasa Yanga endapo kama akiangalia kwa hapa ndani, mimi sioni kama kuna mchezaji ambaye atawafikisha nchi ya ahadi. Kama wanataka kufika mbali, basi wangetoka nje kwenda kuangalia nchi za jirani huko, kama ni Kongo, kama ni Zambia na nchi zingine baadhi. Lakini hata kwa Simba hivyo hivyo pia, kwa hapa Tanzania bado vijana wetu hawana uzoefu na game kubwa, hawana uzoefu na experience za game za kimataifa. Mimi nadhani wangeenda mbele wote kwenda kuangalia usajili mzuri na kuja kuleta hapa ili ligi yetu ikue zaidi.
Okay, viongozi wa Simba wakiwa wanasuasua kutangaza jina la kocha mzawa Juma Mgunda, vipi anaweza kuiendesha timu na kuifikisha sehemu husika?
Mimi naamini Juma Mgunda anaweza. Juma Mgunda anaweza kwa sababu ukiangalia Simba ikiyumba wanamuita Juma Mgunda, lakini Juma Mgunda akija timu anainyosha, na kama tunavyoona Juma Mgunda ni kocha mzuri. Yeye akija kawaida kwenye timu yake master anaweka pembeni, angalii majina. Hapo ndo utakuja kugundua kwamba huyu ni kocha mzuri kiasi gani. Angalii jina, wote anaweka pembeni, anatembea na vijana tu ambao hawana majina, ambao ndio wanachipukia. Tumeona hivyo msimu mwishoni mwa huu msimu Azam hata naye pia aliingia kwenye ile game ya pili ya Simba akiamini kwamba atashinda, lakini Juma Mgunda aliingia na vijana tupu, hakuna superstar zaidi ya Ngoma, wengine wote ni vijana, lakini Simba alishinda goli 3. Utakuja kuona kwamba Juma Mgunda ni kocha ambaye ni mzuri, pia ni kocha ambaye anapenda kuamini vijana, na endapo Simba atamwamini atampa huu mwaka au misimu miwili, mimi naamini Juma Mgunda atawafikisha pazuri. Ndio maana hata ukiangalia Yanga amemchukua Chama, lakini Juma Mgunda alikuwa mtumii kwa sababu gani? Aliona huyu kwa sasa umri wake umekwenda, na Juma Mgunda ni kocha mzuri sana Juma Mgunda.
Vipi kwa upande wa fullback, Inonga Baka Varane tayari amekata kamba, kwa maana anakwenda katika moja ya timu bora kabisa Afrika, FAR Rabat, timu ya jeshi, kwa maana Simba watamisi uwepo wake. Juhudi gani zichukuliwe ili kukava pengo la Inonga Baka Varane?
Inonga Baka alikuwa tayari ni beki mzuri misimu mitatu nadhani yote akiwa Tanzania akafanya vizuri, na hivi sasa kaondoka, ameenda FAR Rabat kwenda Morocco kwenda kuangalia ustaarabu mwingine wa soka lake. Mimi nadhani Simba wangefanya tena usajili mwingine wa kuleta tena beki ambaye atakuja kufanya ukuta wao uwe mzuri, akiwepo na Che Malone Fondoh, ili Simba ifanye vizuri na isiwe na makosa kujirudia kama msimu ulioisha. Inabidi waangalie tena beki ambaye atakuja kuziba pengo la Inonga au awe zaidi ya Inonga, ili Simba azidi kuimarisha ukuta wake. Na tumeona msimu ulioisha Simba beki zilikuwa ni nzuri, lakini kulikuwa hakuna maelewano. Ndio maana ukiangalia walikuwa wanafungwa magoli ambayo hata wenyewe ukiwaangalia hawaelewi imefungwa vipi. Utakuta Inonga anamwangalia Che Malone, Che Malone anamwangalia Inonga, yani wanashangaana. Sasa hapo unakuja kuangalia kitu kimoja, ilikuwa Simba ina wachezaji ambao ni wazuri lakini ilikuwa haina muunganiko ambao uliokuwa mzuri. So kama Inonga ameondoka, uangalie beki ambaye atakuja kutengeneza muunganiko mzuri, ili kwamba ikitokea tuna ukuta mzuri hata kufungwa, kwa sababu hakuna timu isiyofungwa, kufungwa kupo, lakini tunafungwaje? Tunafungwa kama timu, pia tunafungwa magoli ambayo hamna mtu wa kumlaumu, na zisiwe goli nyingi sana, lakini klabu siku zote inabidi ifunge goli nyingi na ifungwe goli chache.
Okay, klabu ifunge goli nyingi na ifungwe goli chache. Endelea kuwa nasi Mangalatv kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Bado tuko hapa kuendelea kukupa wewe update mbalimbali. Tuna mengi ya kukuambia, utakiwi kutoka katika YouTube channel yetu. Cha kufanya gusa hiyo alama iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia Mangalatv. Ukienda Instagram andika Mangalatv, Facebook pamoja na Twitter. Wewe ndiyo kila kitu kwetu sisi ndani ya masaa.